WanawakeLive.
Uhali gani mdau wangu, mdau wa Joyce Kiria Super Woman, mdau wa WanawakeLive, mdau wa Hawa Foundation, na imani uko vizuri kabisa, nami niko salama. Niko hapa kwa ajili ya kushare na wewe jambo muhimu sana katika harakati zangu. Kikubwa ni kwamba mimi kwa muda wote ambao nimekuwa katika media, nimefanya vipindi vya redio, nimefanya vipindi vya TV, na sasa ni muda ambao ninaamini ya kwamba ni wakati wa kuwapisha wenzangu wenye vipaji, wenye uwezo, wanaotamani kufanya kazi hizi ambazo nimekuwa nikizifanya ili nao waweze kupokea mbio za vijiti. Kwa hiyo sasa, lengo la kukushirikisha ni kwamba kwanza ufahamu ya kwamba Joyce Kiria anakwenda sasa kuachana na masuala ya utangazaji, arudi nyuma ya kamera, arudi kwenye uandaaji zaidi ili niweze kuwasapoti wadogo zangu, hata dada zangu. Hilo swala la umri halijalishi. Tunao akina Leila sasa hivi tunawapika hosti wetu wa Wadada Center, lakini tunataka kuona wengi zaidi. Ningependa kuona watu wengi ambao wenye ndoto zao wanazitimiza. Kwa ajili hiyo, ningependa pia kupata maoni yako. Wewe unadhani tuchukue mchakato huu kivipi? Tuendesheje katika kumpata hosti atakayeendesha kipindi cha WanawakeLive? Kwa hiyo natarajia kupata maoni yako ambayo wewe ukiwa kama mdau wangu wa karibu, na uhakika maoni utakayonipa yataweza kunisaidia kunipa mwongozo mzuri. Okay? Na wewe ambaye ulikuwa na ndoto na shauku ya kufanya kazi hizi katika media, huenda ikawa ni nafasi yako. Basi usikae mbali, waambie ndugu jamaa na marafiki ambao wana ndoto za kuwa mahosti, wa kufanya kazi za harakati za wanawake, harakati za watoto wa kike, wajiandae, waambie ni wakati wao sasa. Joyce Kiria Superwoman anawapisha wengine, anawaacha wenye vipaji nao waweze kuja kuonyesha ujuzi wao, uwezo wao, waweze kuja kuchangia, kwa sababu katika maisha yangu ninaamini kila jambo lina wakati wake. Mimi nimekuwepo kwa wakati wangu, na sasa niwape watu nafasi wenye uwezo nao waje wafanye. Lakini vile vile ninaamini ya kwamba siku moja kazi hizi ambazo nimekuwa nikizifanya hata nisipokuwepo, basi ziweze kuendelezwa. Kwa ajili hiyo ninawakaribisha sana, na ninakukaribisha wewe ambaye sasa unanitazama hivi sasa. Hebu niambie, nipe maoni yako. Unaonaje? Unanishauri nini? Ni hayo tu, unaweza kunitumia message kwenye 0753 787126, au unaweza kuniandikia aidha kwenye inbox au hata kwenye comments. Sio mbaya, yote nitayapokea na nitayafanyia kazi. Asante.
WanawakeLive.